Ni uzinduzi wa mradi mpya, mradi wa shule jumuishi zaidi ya 25 kwa mkoa wa Mbeya zenye watoto wenye ulemavu, ambapo zaidi ya watoto 500 wamefikiwa. Katibu tawala wa wilaya ya Rungwe mara baada ya kuuzinduzi wa mradi huo utakaosaidia watoto wenye ulemavu wilaya ya Rungwe amesema bado kuna changamoto kubwa ya kuwasaidia watoto hao kutokana na kutokuwa na walimu maalum.
Ulemavu haikusababishi wewe usiweze kufanya chochote. Mimi ni mwalimu, tumefundishwa kufundisha hata watu ambao wana mtindio wa ubongo, na sidhani, nafikiri kwa vyovyote nahisi kwamba bado tutakuwa tuna mahitaji makubwa ya walimu, na sio kwa walimu tu, hata ukifika hospitali, je, wakifika wanasaidiwa na nani? Wale ambao wanasikia kwa lugha ya ishara, je, madaktari wa aina hiyo wapo? Kwa hiyo ni challenge pia ni fursa kwa watu wetu wanaoenda vyuo kwamba sasa daktari akienda kusoma halafu akasomea namna ya kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum ni vizuri zaidi, kwa sababu hawapo, ni wachache. Kufika hata hospitali yetu ya wilaya hawapo. Kwa hiyo tunahitaji kubwa na kuhakikisha kwamba hata structures zetu za shule, za ofisi, za nini, kunakuwa na sehemu maalum ya kupita watu wenye mahitaji maalum. Hata juzi nilipata shida sana pale ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naibu waziri alitaka kufika, lakini nikasema hivi kweli nitampandisha kwenye zile ngazi? Baadaye mpaka nikajua na wazo kwamba from next week kuna mlango mmoja ni una ngazi nita.
Noela Shawa ni mkurugenzi wa shirika la CST, anazungumzia mpango mkakati wa shirika hilo katika kuhakikisha wanatimiza maono walionayo.
Ya raia au NGO kwa lugha nyingine, ambayo tunafanya kazi katika sekta ya elimu na tumejikita zaidi kwenye elimu jumuishi kuhakikisha watoto wenye ulemavu na watoto wa kawaida wanapata elimu katika mfumo wa elimu jumuishi. Na kwa sasa hivi tunafanya kazi na shule zaidi ya 25 kwa mkoa wa Mbeya na tumeshawafikia watoto zaidi ya 500. CST kama shirika tuna maono yetu ambayo tumelenga kuhakikisha watoto wa Kitanzania na vijana wenye ulemavu wanafanikisha vipawa vyao kwa kupata elimu kwa usawa katika mfumo wa elimu jumuishi. Lakini pia dira yetu ni kukuza uelewa wa watoto na vijana wenye ulemavu na kuwezesha upatikanaji wa elimu bora katika mfumo wa elimu jumuishi.
Naye kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Rungwe Dr. Lawrence Kibona pamoja na afisa elimu msingi Rungwe Gerald Kifyasi na diwani wa kata ya Kawetele Anyimike Mwakasikilali wakazungumzia mradi huo.
Ninaamini kama kuna mtoto atakuwa amefichwa kwenye kata ya Kawetele, Mheshimiwa diwani ndio maana yupo, na kama huyu anayemficha ili mtoto asipate elimu, afisa mtendaji yupo, na kama yupo anayetaka kukwamisha, wapo kule mpaka kamati mmezialika. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba katika halmashauri ya Rungwe kwa kata ambazo mmezichagua hizi kata tano zitakuwa ni kata za mfano, kwa sababu ule muunganiko wa nani hajafanya nini, kila mtu atawajibika kwa nafasi yake, na ndio maana nimesema huu mwaliko mmeufanya vizuri sana, ili kila mtu atekeleze wajibu. Naomba tu ndugu ambaye umealika, tuko pamoja kwenye hii semina.
Ipo ratiba na programu mbalimbali walizopanga kutuelewesha juu ya nini maana ya elimu jumuishi, lakini walishafika katika ofisi ya mkurugenzi kutambulisha nini wanalenga kifanyike. Wametuita sisi kama mashuhuda na kama walimu waelimishaji katika jamii ambayo tumetoka. Naomba tuwape ushirikiano ili tukatambulishe maana na dhana halisi waliolenga ili tuipate na tukawasaidie watoto wenye mahitaji maalum. Kimsingi ziko shule nyingi na vituo vingi ambavyo vina watoto wenye mahitaji maalum, lakini kulingana na uwezo na mpango kazi wao wakaona waanze na maeneo machache.
Tayari uongozi tumeshachagua ambao nina imani watasaidia na kwenda kuwahamasisha Wananchi kwamba wasifiche watoto. Hili ni shirika lingine ambalo linasaidiana na awamu hii ya tano. Kwa hiyo wasije kaona kana kwamba ni hali ya kuwadanganya miaka yote.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.